إنما الأعمال بالنيات.
Wanarudia. Mwenyezi Mungu anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi wanaume mtachukua nusu ya mali kutokana na mali walioacha wake zenu ya mirathi. Tumeelewa vizuri eh? Lakini hiyo nusu ambayo tunachukua, illam yakun lahunna waladun, ikiwa hawana watoto. Fa in kana lahunna walad, ikiwa wanawake wanao watoto, falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha au dain, nyinyi mtachukua robo ikiwa hao wanawake ambao wamekufa wameacha watoto. Ndio nikasema hivi, mtoto huyo awe umezaa naye wewe au awe mtoto huyo kazaa na nani? Na mume mwingine. Tumeelewa vizuri eh? Tena baada ya kutoa wasia ambao walihusia au deni, baada ya wasia kutekeleza wasia kwanza, au alikuwa ana deni ukatoa deni kwanza, ndipo fanyeje? Ndipo uweze kurithi kuchukua hiyo ile fungu. Tumeelewana eh? Lakini nao wanawake walahunna rubu'u mimma taraktum, na wanawake nao watachukua robo ya mali kutokana na mali ambayo nyie mmeiacha. Illam yakun lakum walad, ikiwa hao wanawake, ikiwa nyinyi hamna, amkuachia wao watoto, hamna watoto. Fa in kana lakum walad, ikiwa nyinyi mnao watoto mmeacha, falahunna thumunu, wao wanawake watarithi thumuni, fungu moja ya nane. Hapa ndo nataka nizungumze vizuri kabisa mnielewe. Mume alikuwa na wake watatu au wawili, akafa. Je, kila mmoja atachukua thumuni au thumuni ile watashirikiana wote? Nani ataweza kunijibu? Ha? Namtaka yule kule. Aha. Wa salam. Ile thumuni eh? Sah, umepatia. Si kwamba kila mmoja atagawiwa fungu lake thumuni, huyu thumuni, huyu thumuni, huyu thumuni. Hapana. Fungu ni moja, ile thumuni moja, basi itagawiwa kwa wale, kama ni watatu, ni wanne, ni wawili, ni mmoja, thumuni moja, basi watagawana wote. Swali linakuja, mimi ndio wa kwanza niliyechuma naye mali yote hii, inakuwaje mimi nikae nao hivyo hivyo eh? Inakuwaje? Wewe una watoto, umeacha watoto pale, watoto wako na wamerithi, ukichanganya ile yako ni ndogo nyingi eh? Lakini choyo, roho iliumbwa na choyo eh? Jubilatil anfusu bishuhi, roho nafsi zimeumbwa kwenye choyo. Nafsi ya mtu yeyote inajipendelea sana, atakaonekana kila kitu anacho yeye. Hakuna, kuna mtu ambaye ana upendo wa masikini eh? Yupo? Kwa nini? Ha? Lakini kila mmoja atakaye naye awe nacho. Lakini hiyo hali tu basi nakataa, lakini kila mmoja atakaye awe nacho. Ndio jubilatil anfus bishuhi, nafsi zimezoeshwa na zimeumbwa hivyo, kuwa na choyo, hata kila kitu awe nacho yeye. Tumeelewana? Hiyo Mwenyezi Mungu akasema hivyo. Kiwa baada ya kutoa wasia au deni. Na ikiwa mtu Mwenyezi Mungu asema wa in kana rajulun yurathu kalala, atarithiwa hana kitu, hana familia, au imra'atun wala akhun au ukht, Mtu huyo yeye akawa au mwanamke akawa yeye anaye ndugu au wa kike au wa kiume, basi kila mmoja katika wale ndugu atachukua sudus katika ile mali ambayo ameiacha. Kwenye mirathi usipendelee watoto. Kwenye mirathi usipendelee watoto. Ukasema hivi, mtoto wangu mkubwa itabidi achukue mali hii yote na hawa wenzake wachukue hivi. Au unakaa na watoto lakini una mali ukaanza kuupende, ukamgaia mwingine mali, ukamwambia mimi nitakufa lakini nyumba ile pale na kuandikisha wewe, chukua ile nyumba yako. Wako wazazi wanafanya hivyo, ndivyo sivyo? Ile nyumba yangu hakuna kuomba kakae wewe na mkeo, lakini na hii hata nibadilisha jina lako. Ni dhulma. Ukimgaia ile nyumba ya Maina, wengine wote wagaie nyumba nao, alafu ile mali ya mirathi uiache waje tuarithi pamoja. Lakini ukazigawa nyumba zote afu mali ikaisha, ukasema kwamba nishawagaia mimi basi hivi, hiyo mirathi haizingatiwi kwenye Uislamu. Tumeelewana eh? Angalau sasa hivi leo tunalazimishwa kufuata unaswara. Sababu ya pili ya kurithi nasaba, an-nasabu. Nasaba. Makusudio ya nasaba hapa ni ukaribu, karabatul haqiqia. Baba, mama, ndugu, watoto wa ammi, ammi mwenyewe, unasaba. Watu ambao watokana na kizazi chako. Upande wa babu yenu, upande wa kwa baba au upande wa kwa mama. Huyu ndugu yangu mama yetu ni mmoja, si ndivyo eh? Huyu ndugu yangu baba yetu ni mmoja. Huyu ni ndugu yangu tumechangia baba, si ndio? Si unasema hivyo, si ndio? Hii ni karaba, ni ukaribu wa kinasaba. Baba, watoto, ndugu, ami yake, ami yako na wengineo, watoto baba zako wadogo, baba zako wakubwa, wale ni wewe. Sababu ya pili, alwala. La tatu, alwala, utumwa. Mtumwa yeye anarithiwa na yule sayidi wake aliyemchukua mtumwa, aliyemnunua. Yeye hawezi kumrithi yule aliyemnunua, bali yule aliyemnunua ndo anamrithi yule aliyemnunua. Umeelewa hapo? Mirathi ya mwanamke katika Uislamu. Hapa kuna nukta nyingi tunaziruka tu kwa sababu muda utachukua muda mrefu sana nikizungumza kila nukta kubwa kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mwanamke apewe haki yake kwenye mirathi. Mwenyezi Mungu anasema, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanaume wanalo fungu kutokana na ile mali ambayo wazazi wameiacha au wale watu wa karibu walioiacha ile mali.
Mwanamke mwanamume ana fungu lake. Na vile vile wali nisaa nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍan. Mwenyezi Mungu akaita nasiban mafruḍan, ni fungu ambalo ni la lazima kupewa. Kwa hiyo akifa baba, mama, mume, una fungu lako la lazima kupewa na una haki kulidai. Tuelewa vizuri eh? Usirithishwe kienyeji ukarithishwa kimila ili upoteze haki yako. Akaja tu shemeji au babu au si babake akasema huyu ile kile nyumba ile pale ina vyumba vitano, tutampa chumba kimoja, utakaa hapo au utakodisha, utajua mwenyewe. Kile pale cha watu wakala, iende kisheria, wala si kosa la wala sio jarima ukasema hapana, nyumba hii ipigwe thamani. Pigwe thamani hii nyumba. Nyumba hii kwa eneo iliyokuwa hapa hii na milioni 300. Tuona vizuri. Sasa tulioachwa tuko wangapi? Ameacha mke, ameacha baba, ameacha mama, ameacha na watoto wake. Si ndivyo? Kwa hiyo hapa zigawiwe mafungu ya kisheria. Hapa tuangalie, mnakwenda kabisa kwa mthamini, aje atathmini ile nyumba kwa eneo lile. Bwana, hapa nyumba ilipo ni milioni 500. Kwa hiyo hebu niambie 1 ya 8 hapa ni kiasi gani katika milioni 500? Atakwambia bwana, naomba hela zangu mnipe mimi, nishike chini zangu na wanangu wanachukua fungu lao, si ndivyo? Ah bwana, iuzwe. Ah, iuzwe sasa, nyumba iuzwe. Ah, mimi nimejenga, sitaki kuondoka. Utaki kuondoka ndio utapewa chumba kimoja sasa. Utapewa chumba kimoja aliyakuwa ni dhulma, unadhulumiwa na umekubali kudhulumiwa. Tumeelewa vizuri? Hatusemi kwa fanye fujo, lakini hiyo ndio haki na ndiyo sheria. Muwe makini katika hilo. Tumeelewana eh? Kwa nini Uislamu unamtaka huyu mwanamke apewe mirathi? Ili naye mwanamke ajione kwamba naye ana fungu na ana uwezo wa kumiliki mali. Ana fungu na anao uwezo wa kumiliki mali. Ndio maana unaona ukisoma ile sheria ya kumiliki ardhi ya Tanzania, unamwangalia sana mwanamke. Mwanamke naye amiliki ardhi. Sababu nini? Naye awe na uwezo wa kumiliki mali. Ndio amezungumza kwenye ile article. Naye amiliki mali, amiliki ardhi, miliki mali, naye aweze kujitanua. Sisi tunasema mwanamke wa Kiislamu si kwamba akae nyumbani apike tu kama dhana za watu wengine. Mwanamke anaweza kufanya biashara na uwezo kumiliki mali. Ndio maana kuna kipengele arithiwe. Si kwamba ana mali. Sasa angekuwa tu nyumbani kupika mchuzi ungemrithi, utamrithi nini? Magauni yake? Utarithi maijabu, majilbaba? Ha? Ha? Tuzungumzeni ukweli. Kwa nini Uislamu unasema mwanamke naye arithiwe? Kwa kwamba anamiliki, si ndio? Kwa hiyo anafanya biashara katika misingi ya kisheria. Afanye biashara kwenye misingi ya kisheria, alinde haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika biashara yake. Amiliki naye biashara, amiliki maduka, amiliki viwanda, amiliki na vitu vinginevyo. Kwani Mama Khadija radhiallahu anha si alikuwa tajiri? Si mnamsoma kwenye sira, si ndio? Alikuwa tajiri. Tastajiru rijala, alikuwa akiwaajiri wanaume, akiwaajiri wanaume.
Na akiwatuma kwenye misafara, kwa lazima uende Dar es Salaam, si unatuma tu. Wewe bwana, kwenye roli hili nenda Dar es Salaam, kuna mzigo kapandizieni mwa roli, peleke Dar es Salaam. Unaongea na simu tu hapa. Unafanya biashara, umekaa nyumbani au umekaa ofisini kwako. Watu wanafanya biashara, pesa zinaingia, kifika wakati na wewe unatoa zaka. Wanawake pia wanatoa zaka. Sio umeelewa vizuri? Unamiliki mali, ikifika kiwango unatoa zaka, unakwenda kuhiji. Unatoa zaka, unakwenda hija na vitu vinginevyo. Na ndio maana ikaja kipengele mwanamke naye anarithiwa. Sio kurithiwa kule mtu amekufa alafu ukaolewa mtu mwingine, inawezekana. Sheria haijakataa, lakini paka ukubali, uridhie. Au makabila mengine wanafanya lazima, si ndio? Ukikataa unafukuzwa. Au una haki kwa sababu umeambiwa uolewe. Sio ijbari, sio lazima, ni khiari. Ukiona familia mimi nimependa, naona niolewa na fulani, sawa. Au yule ambaye unaona anakujalijali sana, anatoka amekufa mmeo, basi unaona hata kila mara kaleta kilo maini, mara akafanya hivi, mara siku anakuja kusalimia. Yeye katazwi, lakini hiyo sawa eh? Kwa hiyo huququl malia ni wajib ala rajuli wali zawjatihi aidan. Haki ya kumiliki mali ni haki ya mwanamume na ni haki vivyo ya mwanamke. Umemuoa mwanamke alikuwa biashara zake, si ndivyo? Alafu hiki kipengele hebu kizingatieni sana. Mtu unaolewa alafu kinakuja kipengele, nimekuoa wewe na mali zako, kwa hiyo kila kitu unachokifanya lazima mimi nikijue. Sio lazima kijue, sio lazima. Ndio maana pale tu unafanya kazi alafu mshahara anachukua mwanamume. Hamjalisikia hili? Alafu na wenyewe mnakubali, si ndio eh? Rudia tena.
Ndio wanavyosema hivyo kama nitafanyaje sasa nimeshakuolewa.
Okay. Tunaondoa migogoro, Sheikh.
Anasema mwanaume kwamba ukishaolewa tayari kufanya kwako kazi kuko chini yake yeye, na maana yeye akiridhia ufanye kazi, na maana akikuridhia wewe.
Wakati anakuoa alikuta wewe uko pweke. Alikuta wewe na mali zako. Wakati anakuoa alikuta na mali zako, alikuwa una mali. Hasa kama ulikuwa ulikuta na mali zako, akubaliane na mfumo ambao ulikuwa nao, isipokuwa tu kama mfumo ulikuwa ni mfumo wa ovyo, akurudisha katika mfumo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wa Uislamu, uendelee na biashara zako. Alafu hapa ndio kipengele cha sharti kwenye ndoa. Mwanamke unaweza ukaweka sharti kwenye ndoa. Bwana wewe unanioa lakini na biashara zangu, tukubaliane, nitaendelea nazo au wewe unakuwa unasemaje, unamtegeshea? Ah, mimi sitaki. Basi kama hutaki na mimi sitaki. Mmenielewa? Hapa ndio kwenye kipengele cha sharti. Wewe bwana umenioa, tumekubaliana, umekubali, hata mimi nimekupenda. Lakini unanioa mimi nafanya biashara zangu. Kwenye biashara hizi mimi sharti langu niendelee, ili unioe niendelee na biashara zangu. Moja, kwa biashara hizi namtunza baba yangu na mama yangu. Kwa biashara hizi nawalisha watoto wangu niliozaa na mume mwingine. Tuwe vizuri eh? Kwa biashara hizi nafanya 1 2 3 4 5. Sasa kama biashara hizi utake mimi nizifanye, naomba ndoa ishie hapa hapa. Ukikubali niendelee biashara zangu, tuendelee ndoa. Akisema bwana mimi naridhia, ndoa inafungwa. Akivunja mkataba ndani ya ndoa, una uwezo wa kudai talaka ukavunja ndoa. Ndio sheria ya Uislamu. So usinitolee macho, ndio sheria nini hiyo? Ya Uislamu. Haijasema Uislamu Upande mmoja unufaike, upande mwingine unyongike. Hapana. Hapana. Haki za kumiliki mali ziko kote kote. Haki ya kumiliki mali anayo mwanamume na haki ya kumiliki mali anayo mwanamke. Sisi tumeelewa vizuri? Ni haki yake. Umesikia hapa mwanachuoni anasema, Sheikh Saadi anasema hivi, kullu almali alladhi taksibuhu almar'a, kila mali ambayo mwanamke ataichuma. Elewa vizuri sawa. Kila mali ambayo mwanamke atafanyaje? Ataichuma, sawaan min al-amal au lihiba wa ghairihi, haqqun yahrumu shar'an aqduhu illa an tibi khatir minha. Ni haramu kuichukua we mwanamume ila atakaporidhia moyo wake ukatulia, mwanamke ndio chukua. Ha, haki yangu mimi, mshahara wako lete nani kukwambia mimi ningekula na yenyewe kupiga chaki mpaka na kuoa, alafu uje uchukue pesa ya mshahara kuletea wewe. Ni mimi na hiari mume wangu wewe. Najua sasa tumekuwa na watoto wengi sana. Na wewe angaika kuwasomesha na kila kitu. Chakula mimi kila mwezi nitakuwa nanunua mimi. Mazuri si mazuri hayo? Mwalimu sio mazuri hayo? Watoto wote somesha wewe, si ndivyo? Lakini chakula cha ndani niachie mimi mume wangu. Ukipata mshahara unaemea, unaweka ndani. Vile vile ni kusaidiana katika mambo ya kheri na uchamungu. Kusaidiana. Sio basi ushaambiwa haya ushabeba kichwani. Mimi kwa darasa bwana na uwezo wa kumiliki mali na khiari, nikupe sikupe. Nakwambia nimesikia shekhe mwenyewe kasema. Usije ukaharibu mambo. Sawa eh? Haya ni mambo ya kusaidiana katika mambo ya kheri. Alafu isitoshe watoto wote umezaa na yeye wewe, hawa watoto ni wako. Siku nyingine umezunguka kwa kimya, kana huyu bwana kanzu zake anazivaa kwa hivi. Kwa unakuja una surprise, unamfumba macho. Chafu unambwagia kazi. Akiangalia kazi mshamwekea. Hebu niambie dada, mapenzi atazidi?
Ah, sana.
Wala. Ndio ndoa inazidi kwa nzuri eh? Ndivyo eh? Wala. Sasa katika umiliki wa mali mwanamke anaweza usichukue mali yake isipokuwa kama Mwenyezi Mungu asema lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna, wale wanaume wana mafungu yao na wanawake pia wana mafungu yao katika mali yale ambayo wanachuma. Tumeelewana eh? Kwa hiyo usione unyonge kwa sababu unaambiwa uchukue nusu ya mali anayorithi mwanamume. Sawa? Usisi unyonge kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndo kalipanga. Dada zangu na mama zangu, kuna mirathi ambayo sasa hivi watu wameingia katika kumfuata shetani, nayo ni mirathi ya mahakamani. Mirathi ya mahakamani. Na hii ndio imepoteza hadhi kwa Waislamu, watu kwenda kurithishwa mahakamani, na wote ni Waislamu. Ndoa ya baba na mama ilifungwa kwa shekhe. Sijui umeelewa vizuri. Ndoa ya baba na mama ilifungwa kwa shekhe, na wewe ukazaliwa ukiwa mtoto wa Kiislamu, lakini hauridhiki na mirathi ya Kiislamu Kwa sababu we unaiga. Ndio mtihani ambao sasa hivi upo. Wengi wetu sisi tunakwenda mahakamani kurithishwa kimahakama, na kushazwa mahakama ni kurithishwa kwa usawa, 10, 5 huyu, 5 huyu. Tuona vizuri eh? Wewe wala yule aliondoka usiseme kwamba umemwachia dhima, wewe ndio una dhima, kwa sababu sheria wewe unaitambua, lakini kwa sababu ya uroho na ulafi wa mali umeona ujigawie sawa kwa sawa. Elewa na kutambua na kufahamu ya kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mbali, kwa Mwenyezi Mungu sio mbali, ni karibu sana. Na wale wakwe ambao ndio watoto wao wamefariki ambao ni waume, msiwanyime mali wakwe zenu, msiwanyime mali, wana haki za watoto wao. Na kama ulishafanya hivyo, ulifanya ulikuwa hujui, basi mfuate mama kwa njia nzuri. Mama, kuna fungu lako hapa, njoo uchukue. Sio uone unampa mshahara kila mwezi. Gawa fungu haswa, achukue mwenyewe afanyaye. Usimwone ni kikongwe ukaona kwamba ukadhulumu kale kakongwe ka watu. Naombeni haya machache, ni machache sana ambayo tumeyazungumza, tuyachukueni na tukafanyie kazi inshallah taala.
Yaani ameacha mke, watoto wake na baba, kwamba baba anawazuia hawa watoto kurithi,
Baba
au mpaka baba agawiwe halafu ndo wanafuata watoto?
watoto wa marehemu.
Ndio.
Baba hawezi kuwazuia watoto wa marehemu. Yeye baba ni asli au ni faru. Huyu baba ndiye shina, au watoto matawi, si ndio? Kwa sababu huyu baba anarithi mali ya mwanaye alifariki, si ndio? Lakini huyu mtoto alafu ameacha watoto wake na yeye, si ndivyo? Hawa wana haki. Baba huyu, babu huyu, basi ni babu, si ndio? Kwa watoto huyu anawazuia ndugu zake na marehemu kuja kurithi ya mali ya ndugu yao. Umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo baba anawazuia watoto wake wengine kurithi mali ya yao.
Ndugu yao.
Sawa sawa.
Aha.
Salamu.
Wa salam.
Swali langu liko hapa katika hizi nani haya mafungu ya mirathi. Hapa kuna baba, mama na mke. Baba ameonyeshwa 1 ya 6, mama ameonyeshwa 1 ya 6 na mke 1 ya 8. Nilikuwa nataka kujua wakiwepo wote baba na mama watarithi hii 1 ya 6 wote au watarithi moja, kila moja ya kwake?
Kila mmoja yake. Kila mmoja yake.
Maana niliona pale kwenye mke wakiwa wake wawili wote wanarithi 1 ya 8 wanagawana.
Wale warithi kwa sababu gani? Wale wakuja.
Ninataka kujua.
Mwenye mali ni huyu. Ndio maana kuna bwana mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa huyu bwana hamtendei vizuri mzazi wake. Mzazi wake alikuwa ni masikini, yeye alikuwa na uwezo sana. Basi ikafika wakati mpaka baba analala njaa, anazidi kulala na njaa. Siku hiyo mzazi akatoka moja kwa moja akaenda kwa mwanae. Akafika pale ndani akamwambia wafanyakazi, nifungulieni store. Akafungua store, akachukua tende, akachukua zabibu, akachukua unga, akachukua mafuta, huyo akaenda zake. Si kama kuna ile kama hasira eh? Alipofika kule huyu bwana anamwambia wafanyakazi wake, bwana, vitu ambavyo vimepungua, baba yako amekuja amechukua. Huyu bwana hasira zikampata moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kumshtaki. Hapo Mtume akasema, akhadha abi mali, baba yangu kaichukua mali yangu. Mimi nilikuwa mwenyewe nimesafiri, nimerudi, kachukua mali yangu. Mtume akamwita kama wewe nitieni huyo bwana. Yule bwana babake akaitwa akaletwa. Kufika pale, ehe, sema. Akasema ndiyo nilikuwa nakachukua.
Leo huyu ana mali, anafurahi mimi niishi katika hali hii. Yeye nimemzaa, nimemlea kwa tabu sana, kama leo nimemsomesha, nimefanya nini, nimefanya nini. Leo mke wake anamzuia mimi sichukue mali, asiniletee mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeuka akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe mwenyewe na mali zako zote kwa huyu bwana. Mtoto kwa mzazi ni bidhaa, ni mali. Sio kwamba ni mtoto kwa mzazi ni nini? Ni mali. Hali ya sasa hivi tu imevurugika. Eti ukichukua vitu hivi anakupeleka mahakamani na kushtaki. Na shahidi wa kwanza ni mke kidedea, amesimamisha pembe namna hii. Kaja ndio mshtaki mume wangu. Wewe ulikuwa unakuambia hapana, wewe peleka kwa baba kila mwezi mshahara wako, nachukua 200,000 namtumia baba hizi, namtumia wazazi. Mwanamume kwa mke ana maneno ya kuzungumza. Wewe ukiwa wewe, lakini 75% ya wanawake si watengenezaji, wavunjaji. Hasa hawa binti wa sasa hivi hao. Vunjaji sana. Anaona yeye, hebu fanya siku moja tu mchukue mwanao mwambie bwana umeoa, naombeni mkae hapa nyumbani kwangu miezi 6 pamoja na mke wako. Hii ina hekima kubwa sasa watu hawajui. Kwani ushaona zamani kwa watu wakiwa wazee wanamwambia kaa hapa ndani kwanza. Si ndivyo eh? Wanamwangalia binti vipi, ni mtengenezaji au ni mvurugaji anakuja kuharibu. Bwana kaa hapa na mkeo. Utamkuta baba akija jioni kaemea kila kitu. Kila kitu kaemea. Siku ikifika msha mwezi, ikifika mwezi baba akimnunulia mama matenge na mkamwana akafanyaje naye? Kanunuliwa. Ile ilikuwa na hekima kubwa sana. Huyu anaangaliwa, je, roho yake ikoje? Lakini leo akishaolewa tu wiki ya kwanza pili, tuame tafuta nyumba tukakae kwetu. Nini mimi siwezi kukaa na mama yako. Ah ya. Mama yangu zukaa naye, sitaki kukaa na mama yako. Anakupenda huyo. Madamu anakupenda huyo. Akwambie, afu je, mimi nikisema bwana mimi sitaki mama yako nimuone nyumbani kwangu, utapenda? Ana roho mbaya, ana choyo. Hataki kuwataba wazazi wangu hawataki. Lakini wewe, lakini huyu ana simple tu, lugha yake rahisi tu. Yaani jibu lake rahisi tu. Mimi sitaki kukaa na wazazi wako, msitaki mimi. Akatafuta nyumba nyingine. Akishakufanya hivi, basi tayari akili yako yote. Sasa mamangu, sio anagubu wewe, acha upumbavu. Huyu atakuingiza motoni. Aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Sio kama iko chini ya nyayo hapa, iko chini ya radhi za wazazi, hasa mama. Sijui kama elewa vizuri. Wallahi hasa mama. Ni mtu wa kumchunga sana mama. Yaani jitahidi sana mama asitamke jambo. Jitahidi mno. Na akina mama mtuonee huruma, sisi waume mtuonee huruma sana. Msituingize motoni. Wallahi msituonee huruma, msituingize motoni. Kwa sababu anafanya vituko mwanamke mpaka mume anamchukia hata mama kumsalimia. Mpaka anakata udugu. Kwani ushirikina mkubwa unaofanywa kati ya mume na mke ni nani anafanya ushirikina mkubwa? Kwa sababu gani? Kukata tu ile swila baina ya kati ya mume na mke na mama na wazazi wake anakata. Nini apendwe yeye, afanywe yeye, sijui vitu gani, halafu utakwenda navyo, utaondoka navyo, utaviacha tu hapa hapa. Unafanya yote kumbe bakisha siku 10 tu ufe. Msikiti makubwa sana. Yote unafanya hayo. Lakini kumbe bakisha siku chache tu unaondoka kama duniani. Na ndio maana mirathi inakuja kupata tabu. Anaondoka ukija huyu mwanamume anaondoka, huyu anakuja kuwanyima mirathi ya wazazi wote wala wapi. Tena hapo ndio washakata mawasiliano. Wajukuu hawajui bibi yao, wajukuu hawajui baba zao wadogo, hawa ndio wajukuu wa watoto hawa hawajui shangazi zao, hawa watoto hawa hawajui babu zao, ndugu upande wa kwa baba hapo ndo nasiyan mansia, shasaulika wala hujulikani tena kabisa. Wanaje nao nini? Kila kitu anacho yeye. Utakwenda wapi? Utaacha, utakufa.
Mimi watu wangu waje wanisaidia. Alikwambia kama hao watu watakuja kusaidia nani? Na hakuna kitu, na wakumbusheni kina mama, hakuna kitu kibaya kama kufanya ubaya kuwafanyia wazazi wako, wazazi wa mwenzio vibaya, utakuja kufanyiwa na wewe. Ndivyo ilivyo. Kuna bwana mmoja, kuna kisa maarufu mashuhuri tena. Kuna bwana mmoja yeye alilazimishwa ni mkewe amchukue baba kikongwe, kizee kikongwe, amtoe nyumbani, mke amechoka kufua nguo za mzazi wake, za mzazi wa mume, amhamisha, ampeke huko akalelewe. Je, leo watu wale watu wapeleke kwenda kuwalelea wazazi wetu? Si wanapelekwa huko? Basi yule bwana anagombana kila siku na baba yake. Babako ametolea matusi, wewe ulikuwa haupo tu. Ile wanaita machozi ya nini? Machozi ya nani yule crocodile, nani huyu? Mamba. Mamba analia huko na kutafuna. Hii, babako ametukana mimi, we baba, kwani mke wangu wewe? Mimi hata mwenyewe sikuona yeye sioni. Nitamtukana wapi, mimi niko ndani tu. Akaona bwana kero zimezidi, akamtia babake kwenye gari, akampeleka porini kwenda kumtupa porini. Afadhali huko afe. Kisa hiki kilitokea nchi ya Saudi Arabia. Basi yule mzee akajikuta, mbona hali ya hewa ya hapa sio kama ile ya nyumbani, kanipeleka wapi huyu? Akamwambia mwanae, mwanangu umenitupa hapa. Sikatai kwa sababu sioni. Nitatembea nitakavyotembea huko msituni. Mimi nitakaa, nitakufa, nitaliwa na wanyama wakali. Chakula ulichonipa hiki hapa ni leo tu, kesho sita chakula, nitakufa. Lakini elewa kwamba hivi, kama tadinu tudanu, aljazau min jinsi al-amal. Kama unavyonifanyia mimi ni deni hili, na wewe utakuja kufanywa hivyo na watoto wako. Malipo siku zote yanafanywa kutokana na matendo uliyofanya. Nashukuru mwanangu, mimi nitakufa hapa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Akaja akafa yule mzee. Siku anaingiwa na huruma, kile kakongwe ngoja kakaangalie, labda amezunguka zunguka huko wote utakumkuta. Anafika anakuta mifupa wanyama amemla. Yule bwana alilia sana, lakini shafanyaje hiyo? Kakaa miaka, Mungu akampa umri, akafikia uzee na yeye yale yale aliyofanyia baba yake na alifanya mwanangu. Anaambia usinitupe mwanangu, usinitupe. Mimi nilimfanyia baba yangu hivi, akamwambia nakutupa. Kama nilifanyia baba yako na mimi nakutupa hivyo hivyo. Akaenda akatupa porini, alikuwa kipofu, akaenda kutupa porini hivyo hivyo. Lakini silsila inafanyaje hiyo? Ukimfanyia baba wa mwenzio mabaya, mama wa mwenzio mabaya, elewa na wewe nawe utakuja kufanyiwa na watoto wa mwenzako hivyo hivyo. Sio elewa vizuri. Wewe fanya virugu, fanya fitina, mtie fitina mwanamume, asielewane na ndugu zake, watenganishe, lakini elewa ya kwamba kizazi chako na utakuja kutenganishwa. Hicho kizazi chako hicho kutenganishwa. Ima utafika wakati wa ubibi au utafika wakati wewe ni mama na wewe kwa umeozesha wanao na wewe kutenganishwa hivyo hivyo huko. Ilokaa ukitambua na kulifahamu. Tumeelewana vizuri? Haya bwana. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Swali langu lipo kwenye kipengele kinachosema kwamba mwanamke anaweza akarithi au asirithi endapo itathibitika kifo cha mume wake kimetokana na yeye kumpa sumu. Sasa hapa labda huyu mwanamke amemuua huyu mwanamume kwa kumpa sumu pasi na kutambua. Kuna baadhi ya wanawake ni washirikina, kaenda kwa mganga, labda anataka amfanyie madawa mume wake amdhibiti, kumbe ile dawa aliyopewa ni sumu. Amekuja amemwekea mwanamke yule, mwanamume yule akawa ni sababu ya kifo chake. Huyu mwanamke anaweza akarithi au hatarithi?
Kwanza unakwenda kwa mganga umdhibiti mwanamume wakati anakuja kukuoa yeye alikwenda kwa mganga. Alafu kwani uende kwa mganga?
Hiyo darasa nyingine tutakuja kuitafuta siku nyingine, dada yangu tutakuja kuzungumza naye nyingine, kwamba unamshikaje mwanamume? Hakuna dawa, hakuna mzizi, hakuna kunyunyiza, hakuna dawa chochote, maneno tu. Wewe usirithi kwa sababu kwanza mshirikina. Kwanza mshirikina, urithishwe nini? Mshirikina. Na mshirikina ni kafiri. Pili, wewe ni sababu ya kufariki, haurithishwi. Hata mtoto akawa ni sababu kumuua mzazi wake ili arithi, harithishwi, apewe mirathi. Man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Yeyote mwenye kufanya haraka ya kitu cha kupewa, yeye akafanya haraka ya kichukue, basi adhabu yake ni kunyimwa kitu hicho asikipate. Sijui umeelewa vizuri. Kwanza mtu mshirikina, sasa kwa ni mshirikina wa nini asipewe hizi mali? Akipewa atakufanya ushirikina na wengine pia akawafanyia ushirikina kupitia mali zile zile. Kwa hiyo ananyimwa hizo mali asipewe. Naam.
Swali langu kwenye hiki kipengele cha wanawake wanaomiliki mali.
Wanaomiliki mali na akimiliki mali wanakuwa wajeuri sana.
Si ndio hapo sasa nauliza, mmekubaliana sasa na mume, taratibu zote kazifuata, ukaongelea kwamba akivunja mkataba unaruhusiwa kuivunja ndoa. Sasa katika kuvunja hapa ndoa, unarudisha mahari aliyotoa au unakaa?
Unamrudishia mahari yake. Rudishie mahari yake. Rudishia mahari yake basi namalizana naye. Lakini ni yupi ambaye atakubali wewe ashamwona? Siku hizi watu wanao wanawake wenye hela. Wewe hujaona? Ha? Siku hizi watu watakao wanawake wenye hela. Nani atamwacha mwanamke ambaye ana hela? Kwa hiyo wewe kaza pale pale, sitaki. Hata kaa sawa tu. Lakini nao usiwe na haraka. Kuwa na subira, mpe nasaha, mwambie kumbuka tulikubaliana nini. Tuelewa vizuri eh? Ile mkae sawa. Alafu nyinyi mna siasa nzuri mashallah, Allah kawajalieni. Hiyo ndivyo alivyo. Mwenyezi Mungu nyinyi kawajalia kuna kitu kinaitwa hanini, yani mna huruma kupitiliza. Mwanamke aweza usiku akapigwa makofi, akamba uso. Lakini asubuhi anapika chai, anafanya nini, anamweka mume wake anamwandalia. Baba fulani, leo unavaa shati gani? Anafanya na paso napiga. Na huku mashavu yanakuuma. Tuelewa vizuri eh? Hii ni Allah subhanahu jibilla, ni maumbile Mwenyezi Mungu ndio kaumba hivyo. Lakini sisi tunakuwa tuna tabia za ovyo kwa sababu hatuchungi. Katika mtu ambaye ni hatari nyumbani kwako ni mwanamke. Katika mwanamke, katika kiumbe hatari nyumbani ni mwanamke. Na hakuna kiumbe mzuri sana nyumbani kwako kama mwanamke. Wewe anakupikia chai, anakuletea ndani, anakuletea unakunywa, akuwekea kidogo kitu. Sana kumaliza. Na huku umemuudhi jana, umemtandika na bakora mpaka kumshika na panga. Sijui umeelewa vizuri. Akamwambia mimi tunakaa naangalia watoto wangu, angalia kazi. Lakini ana ngeu. Sijui umeelewa vizuri. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie mwe hivyo hivyo. Maana mkigeuka nyinyi sisi sijui tutakimbilia wapi. Nakwambia ni maneno haya. Hakuna watu ambao ni wazuri sana kama wanawake, na hakuna watu ambao ni hatari sana kama wanawake. Akiamua kuwa mnyama na kuwa mnyama kweli. Kwani mara ngapi unasikia wanaume wameuliwa na wake zao? Mara ngapi? Sasa hebu niambie, mtu unampiga afu unalala unakoroma unaye kitandani hapo hapo. Ndivyo sivyo? Kumbe chini ya kitanda ameweka sime sana kuchinja. Alafu huyo anaondoka zake. Tumeelewana vizuri? Hiyo kama umefika wakati imeshindikana kabisa, mrudishie, unajikulu. Haki ya mwanamke aliyokuwa nayo kwenye ndoa ya kujivua, sio kama atoa talaka. Mwanamke hana haki ya kutoa talaka. Mwanamke ana haki ya kujivua. Hii ni haki yake. Ya kujivua. Basi. Naam. Naam dada.
Sasa mirathi katika ukewenza, kwamba mimi bi mkubwa niliyeanza, tumejenga nyumba na mume, kwa maana kwamba labda tumeshare au hatujashare.
Akaja bi mdogo, bi mdogo yeye amepangiwa au labda ana nyumba ndogo. Sasa baada ya mume kufa, mimi hapa ndio kwangu au itabidi hizi nyumba zote zipigwe thamani ili watugawie?
Umesikia swali? We. Kumbe swali hili lina ushabiki eh. Madamu hapa amesema mimi mke wa kwanza akajenga nyumba yule bwana, ima tumeshare au kajenga yeye yakaa na watoto wangu, mimi ndo wa kwanza. Hatimaye bwana akaona kuna wasa, akaongeza mke mwingine, huyu bwana akaja kafa. Na kule amejenga nyumba. Je, hizi nyumba mbili mimi niko kivyangu na yule mwenzangu kivyake vyake, ndivyo? Je, hii ndio tayari hapa mirathi tushagawiwa au inabidi hizi nyumba mbili zitoe thamani afu tugawiwe? Kwanza mirathi haina makubaliano. Umeelewa dada? Mirathi haina makubaliano. Kuna mwanamke hapa ana ukewenza wengi eh? Masha Allah. Tumeelewana eh? Kwanza mirathi haina makubaliano kwamba tukubaliane wewe chukua hiki na mimi nitachukua hiki. Mirathi haina makubaliano. Utakapofanya makubaliano kuna wengine watadhulumika. Huenda nyumba ya bi mdogo ikawa ni nzuri zaidi na thamani kubwa zaidi kushinda ya bi mkubwa. Namsikia mwingine, Huenda huyo akawa ni bi mkubwa, huyo anayeguna hivyo, nyumba yake ni ndogo. Kipindi hiki ambacho mimi nimemoa bi mdogo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akawa amenikunjulia nini? Mali. Na nikapiga hesabu hata safari mimi nitakajenga nyumba ya ghorofa. Nikajenga nyumba ya ghorofa ndio nikaweka bi mdogo. Sasa utakao kwamba ile nyumba ya kawaida ya vyumba 4 5 mimi ndio bi mkubwa akae kule, alafu ile ghorofa kwa kae huyu. Ndio sababu kwamba maadamu yeye kwa kivyake vyake abaki kule na mimi nami na huyu naye abaki huko, ndio hivyo. Haiwezekani. Ni dhulma. Inabidi ipigwe yote thamani, alafu zigawiwe Kiislamu. Sio kwamba wewe ndio nimeshazungumza mwanzo, wewe na wanao utabaki huku, nishagaa mirathi yangu mimi, na huyu naye ata hapana. Itabidi ipigwe thamani, alafu mirathi igawiwe kwa njia ya Kiislamu ambayo ni sahihi. Sio, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri eh? Vizuri sana eh? Wewe ni mkwe mkubwa bi mdogo? Masha Allah. Basi bwana ni hivyo. Umesikia mama? Umeelewa eh? Aya.
Mimi nimeelewa, lakini labda niongezee pale kwa sababu madam amesema je, inatolewa tumeshare. Kwa hiyo inatolewa kwanza ile yangu niliyoshare,
Yeye yako ile share ndio mwanzo nilizungumza, kama labda umeweka 20%. Asilimia 20 yako ipigwe thamani ile nyumba, asilimia 20 yako itolewe. Alafu ile ibaki ni mali ya yule aliyekufa. Sio yako wewe na yule bwana, yote wagawe wengine. Si umedhulumika?
lakini wakati huo niwe na risiti, nikiwa sina.
Hata kama una receipt. Kwani ni nani asiona kwa alikuwa unajenga? Na ukiwa na receipt ndio zaidi zaidi, ukiwa na receipt ndio hakika zaidi. Na
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo itakuwa swali la mwisho inshallah.
Swali langu liko hapa, marehemu anapofariki, cha kwanza
Mtu anapofariki mara marehemu hawezi kufariki mara mbili.
sawa. Alipiwe deni la Mwenyezi Mungu, kisha alipiwe deni la duniani. Na deni la Mwenyezi Mungu ni kwenda kuhiji.
Na haya sio moja tu, mengi.
Sasa hapa kwenye kwenda kuhiji lazima awe ndugu yake katika nasabu yake, au hata mtu mwingine anaweza akapewa mali akaenda kuhiji.
Wala swali zuri. Ataangaliwa huyo ambaye atapewa kwenda kuhiji, awe tayari yeye mwenyewe kama yeye ashawahi kuhiji. Kumhijia mtu lazima wewe ambaye unakwenda kumhijia yule mtu uwe tayari ushafanyaje? Ushahiji. Swala vizuri eh? Sio kwamba wewe unapewa ndio mara ya kwanza kwenda kuhiji. Utakuwa tu kupata ukaiji wewe mwenyewe, sio yule marehemu tena.
Tumtafute Madamu Zabibu ashaye kwenda Maka, tunampa huyu. Aende kwa mwijii huyu bwana. Kwa sababu yeye hija Kiislamu ni mara moja kwenye umri wako. Ni mara hii. Ukishakwenda mara ya kwanza basi ukipatia umepatia. Ukifeli basi ndio pata sifuri. Sio vizuri eh? Kwa hiyo tunamwangalia yule ambaye ashawahi kuhiji. Ndio tunampa ile pesa akafanyaje, akamhijie huyu. Lakini huyu ambaye haja kwenda kuhiji huyu hatumpi. Tukimpa ile anakwenda kwenye kuhiji hija yake yeye mwenyewe. Ili akamhijia mzazi wetu, tumtafute mtu hata kama ni wakando ambaye ashafanyaje? Ashahiji. Kwa bwana wewe, na kule akifika yatatia nia hiyo, kwa sababu nia yetu ni hiyo, yatatia nia kule na labeka an haji fulani bin fulani. Tunaona vizuri eh? Naam. Naam, nashukuru mmenipokea vizuri, nashukuru alhamdulillah. Allah hawajalie tuyazungumza myafanyie kazi. Asanteni. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma sayyidina ma nurid wa najina ma nakhaf fadlika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa la hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla ya rabbal alamin. Allahumma atina anfusana taqwaha, Allahumma ati anfusana taqwaha, Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin.